Bana, mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze habari za michezo. Na hapa leo nipo na Nazareth Upete, mmoja kati ya wachambuzi ambao nimekuwa nikipiga naye story na amekuwa akitupa madini mengi sana. Bana Upete, mambo vipi kwanza?
Alhamdulillah.
Uko sawa sawa?
Niko vizuri alhamdulillah.
Bana, mara ya mwisho nakumbuka tulizungumza ukasema kwamba inawezekana kwa mtu ambaye anaitazama Yanga inacheza mpira mzuri ni yule mtu ambaye hafuatilii kabisa mpira. Pira la Romain Folz hatimaye limefika ukingoni. Tuambie maoni yako ni yapi baada ya kuona thank you kwa kocha Romain Folz?
Nafikiri kama kuna mtu alishtuka thank you, basi ndio wale wale ambao walikuwa wanaona Romain Folz anacheza mpira mzuri na
Wale wale waliokuwa jela.
mtu labda alikuwa jela nini, hajui kinachoendelea, hafahamu yani mpira sasa hivi upoje. Au unaweza ukakuta labda alizamia huko ughaibuni akawa busy na utafutaji nini, so hafahamu. Lakini kwa mtu yoyote anayefahamu mpira alikuwa anaona ni swala la muda, na pengine Yanga wamechelewa sana kumfukuza Romain Folz. Kwangu mimi, kwa mtazamo wangu, sifurahii mtu kukosa kazi, lakini ni uhalisia pia kwamba kila alichokuwa anakiportray, na mimi binafsi siwezi kumlaumu Romain Folz kwa sababu yeye alionyesha, alifanya kwa uwezo wake. Yaani unajua mtu alifanya kwa uwezo wake.
Huo ndio uwezo wake.
Unayemshangaza zaidi ni aliyemleta kwa sababu records zake zilikuwa wazi. Ni kweli kwamba si kila wakati records zitakubeba.
Ndio.
Zinedine Zidane ameenda kupewa Real Madrid akiwa ametokea Castilla na kama msaidizi wa Rafa Benitez, si ndio? Hakuwahi kufundisha timu yoyote kubwa, lakini alikwenda kudeliver. Pep Guardiola pia the same. Lakini unaangalia level aliyokuwa na deliver na hii level ambayo ametoka Romain Folz. Yeye ametoka kama mwalimu wa mastriker on earth, wa Mamelodi Sundowns.
Mwalimu wa striker tu.
On earth hawezi kudeliver. Alishafika kwenye timu kama Horoya, wakamfungashia virago Hearts of Oak ile ya Ghana. Baada ya siku 48 tu wakamlamba kichwa.
Mwezi mmoja na nusu.
Kwa hiyo ni mwalimu fulani hivi ambaye ni kama mimi nafikiri alienda kutafuta experience Yanga badala ya kuipa experience timu, kwa sababu Yanga kwenye ushiriki wa michuano ya kimataifa ni miongoni mwa timu ambazo naweza kusema ni changa kwenye ushindani wa kimataifa, sio kwenye ushiriki, kwenye ushindani wa kimataifa.
Chini sawa sawa.
Lakini na ninavyosemea uchanga ni ile kufika kwenye stages fulani fulani. Ndio maana leo mtu wa Young Africans akiona timu imefika finali, nusu finali, anaona maisha si ndio haya. Lakini tofauti kidogo na labda mtu wa Esperance, yeye ukimwambia, yani kuna timu ambazo hapa barani Afrika zipo kwenye makundi matatu. Kuna timu ambazo ni elite class ambazo kazi yake, yani wao kufika finali wanaweza kafika afu wakafukuzwa mwalimu.
Wakikosa.
Lakini kuna timu ambazo ni middle, ndio hizi za kina Yanga, Simba, kina nani, ambao wana struggle kuweza kufika kwenye stages fulani.
Sawa sawa.
Na kuna timu ambazo ukiwaambia raha ya michuano ya kimataifa ni kama unamsimulia mtoto raha za ndoa, yani hawakuelewi. Unakuwa kama umemkuza sana, ndo akina KMC nini. Ni watu ambao hawajui hata huo utamu wa hizi michuano ya kimataifa unafananaje.
Mechi za kimataifa
KMC nafikiri alienda akatolewa na APR hapo, alifukuzwa mapema tu. The same kwa Azam FC, walau sasa ndo anataka kuanza kutafuta hizo raha za kuwa huku juu, lakini wengine wote hapo na wakuadia tu. Kwa hiyo kwenye mazingira ya namna hiyo, Young Africans timu ambayo ipo katikati kama mid ama average team kwenye ushindani wa soka la Afrika ilipaswa kupata mwalimu ambaye atakuwa juu kidogo, kama ilivyokuwa kwa Miloud Hamdi, kama ilivyokuwa kwa Nasreddine Mohamed Nabi, kama ilivyokuwa kwa Miguel Gamondi.
Kocha mkubwa kuliko
Watu wata question kwamba Gamondi hakuja na rekodi kubwa sijui na nini, ndio huwa wanasemea hiyo, huwa wanasikia hiyo claim. Guys, Miguel Gamondi, nani Nasreddine Nabi amekuja nchini akiwa ni kocha msaidizi mshindi wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika mwaka 2012, sivyo? Amekuja akiwa ameshaipeleka timu hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Amekuja akiwa ameshacheza nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. The same kwa Miguel Gamondi, amekuja kama kocha aliyetoka kufundisha nusu finali ya Champions League. Kwa hiyo sioni sababu ya watu kutumia uzoefu wa bwana Romain Folz kutaka kuhalalisha kwamba ilikuwa ni sahihi. Haikuwa sahihi. Young Africans ilikuwa ni kubwa kuliko yeye, na hata Hamdi Miloud Amefika nusu fainali ya Champions League, amecheza fainali ya Champions League mwaka 2015, anapoteza dhidi ya The Golden Era ya Mazembe. Kwa hiyo sehemu pekee ambayo tunaweza tukakubaliana kutokubaliana, cha kwanza ni kwamba Romain Folz alikuwa hatoshi, lakini cha pili hata wale ambao walikuwa wanatupinga tukisema hatoshi ama wale ambao walikuwa wana crush tukisema hatoshi, ni muda wao pia kuona kilichotokezea ni kile ambacho wengine tulishakiona tangu mwanzo tu. Yeah.
Ukijaribu kupitia maoni ya mashabiki wengi wa soka kule nchini Afrika Kusini kwenye peji mbalimbali za mtandaoni, wengi wanaamini kwamba Romain Folz alikuwa ni kocha ambaye ana bahati sana, na walishangaa kwa nini imekuwaje Yanga wakampa ajira kuwa kocha wao mkuu. Kwa upande wako, unadhani sasa Yanga wanapaswa kuepukana na kitu gani wakati wakienda kumtafuta kocha mwingine wa kuja kuvaa viatu vya Romain Folz?
Nafikiri wanapaswa kutafuta mrithi wa Gamondi, sio Romain Folz. Gamondi kwa sababu ya hatua alizowapeleka. Lakini kuhusu bwana Folz, namtoa Miloud Hamdi kwa sababu alichukua timu ikiwa imeshatoka kwenye michuano ya kimataifa. Lakini bwana Folz, ukisema natafuta mrithi wa Folz, maana yake aje aendeleze kila alichokuwa anakifanya. Sasa Yanga ukiwaambia afanye tena kama Folz, ugomvi huo. Lakini nafikiri ni mwalimu ambaye anaendelea kukua, na mimi binafsi, unakumbuka siku ya mwanzo tuliniuliza wewe mwenyewe swali hili, nikakwambia sijui Yanga wametumia kigezo gani kumwajiri Folz. Nakumbuka nikwambia hivyo. Na nikakwambia mimi nikidhani ni mwalimu mdogo sana kuliko Young Africans. Na bahati nzuri ndugu zetu wa YouTube wakasema sana hapa hapa kwenye Bwigane TV wakasema sana, lakini ukweli na uongo huwa vinajitenga, ni swala la muda tu. Kuna muda ukifika kila kitu kitakaa separate na maisha yataendelea. Nafikiri Yanga wanahitaji mwalimu kwanza, sio wakuja kuchukua uzoefu Yanga, ni wakuja kuipa uzoefu wake Yanga. As a team changa kwenye stages za juu za CAF Champions League, yeye anapaswa kuja akiwa tayari yeye ni wa levels. Yaani kwamba mwalimu anapokusimulia tulicheza nusu finali ya Champions League ama finali, tulifungwa hivi kwa sababu ya mistake hizi na hizi. Ni tofauti na mwalimu anayekuambia Dickson, mlifikaje pale kwenye robo? Pale kwenye mechi ile na Mazembe nakumbuka mlichezaje? Sasa hauwezi kama mwalimu wa sampuli. Kwa mwalimu anayekwenda kuifundisha Yanga, ni lazima Yanga wao wanasema mwalimu, tunafikaje pale? Sio mwalimu anawauliza tunaendaje? Nafikiri. Na pia watu wanasema, nilikuwa nasoma comments, wanasema sio kila siku timu inacheza mpira mzuri na nini. Mpira mzuri hausaidii. Guys, msidanganyane. Mpira mzuri una faida kubwa sana, ama kumiliki mpira kuna faida kubwa sana kwenye mpira wa miguu. The way unapomiliki, inatokea disappointment kwamba mara kadhaa mpira una disrespect, timu inayomiliki mpira inapoteza na nini. Lakini ukimiliki mpira mara nyingi zaidi, kwanza wewe unakuwa safe. Kwa sababu muda mwingi si mpira unao wewe, kwa hiyo hatari zinapungua. Cha pili, confidence ya wachezaji wako. Watafanya vitu vingi kwa usahihi kwa sababu mpira wanao wao muda mwingi. Lakini cha tatu, unawapa nafasi opponent wako kukufikiria zaidi wewe kwenye kile kitu unachohitaji kukifanya. Lakini kingine, unakuwa na nafasi nyingi za kufunga kwa sababu mpira unatengeneza zaidi nafasi wewe, si unao mguuni na una uhakika. So the way unavyokaa na mpira una progress vizuri, ndivyo the way nafasi yako ya kushinda inavyoongezeka. Lakini kwa kadri unavyopita na mpira kama moto miguuni, ndio hivyo hivyo na mpira wenyewe unajibu hivyo hivyo. Yaani unacheza mpira ule wa kikubwa Mungu, nani piga mbele, lete tupambane huku mbele. Kila mpira unaokuja pa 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 inshallah, pa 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 inshallah, hauwezi kama mpira huo. Kwa hiyo nikidhani mwalimu anahitajika mtu ambaye atakuja kuwafanya kwanza wachezaji wa Young Africans wawe comfortable kucheza tena mpira, kwa sababu kilichokuwa kinaonekana kwa Romain Folz ni kama alikuwa anaishi kwenye tabia zile za mbio za vijiti, yani mbio za kupokezana. Umekaa hivi muda wote unasubiri huyu akipoteza tu. Sasa huwezi ukawa na timu ya namna hiyo kwa wachezaji waliokuwepo Young Africans. Yanga wana wachezaji wazuri kuliko mbinu za Romain Folz.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo anazungumzia Young Africans ambayo imepoteza bao 1-0 kule nchini Malawi. Sasa Upete, pengine watu Walikuwa wanaamini kwamba huenda pia wachezaji wamechangia kumfelisha mwalimu, kama wachezaji wanacheza kwa mgomo fulani hivi. Hii kwa upande wako umehisi au umefikiria kwamba kuna hali hiyo?
Nitakuwa napiga ramli, lakini wachezaji wa siku hizi wasipokutaka kocha unafukuzwa tu. Asubuhi tu. Kabla hata hujaenda kulala vizuri ubinduke upande wa pili, watu wanaandaa taarifa kwa umma. Na hiyo ni kwa sababu wachezaji pia wanafahamu mpira na wanajua wapi wapo comfortable kucheza. So sijui kama walikuwa na hiyo tendency ama walikuwa na mambo, sijui, lakini nafikiri ye mwenyewe tu kimbinu. Sasa haiwezekani Yanga wamkatae Horoya, wamkatae nani Ato Sofa, wamkatae Mamelodi Sundowns waone hatoshi yeye. Ameenda kule Mbabane Swallows kama nakumbuka vyema. Huko Eswatini ama Botswana huko ndani ndani huko. Kaenda huko nako. Bwana wewe, mbinu zimepungua bwana. Wachezaji walikuwa na uwezo kuliko yeye.
Bwana, tugeukie upande wa Simba Sports ambao wao mechi ya kwanza wameibuka na ushindi wa mabao 3 kule nchini Eswatini dhidi ya Nsingizini. Kwa upande wako mabadiliko, kuna mabadiliko yoyote ambayo umeyaona kwa Dimitar Pantev ambaye ulisema kwamba unaamini kwamba ni mwalimu mzuri na ulishamfuatilia?
Na narudia tena, ama ni bold sentence yangu, Simba wamepata mwalimu mwenyewe. Simba wamepata mwalimu wa mpira yule. Dimitar, mwalimu wa mpira yule.
Watu wanasema kwamba kama ni mwalimu wa mpira mbona vyeti hana? Watu wanauliza hivi.
Kaka, watu wengi tu wanasuka nani transformer huko hawana nani, hawana hivyo vyeti. Aha. Waache tu. Nani vyeti ni sawa. Afu ile si refreshing course tu. Kama singekuwa na vyeti kabisa singekuwa hapo, singekuwa anachambua kama sisi. Lakini hachambui. Vinamfanya asimame pale kwenye benchi. Unajua sisi wabongo ndo tuna tabia tu ya kutoheshimu kazi ya mtu. Yule mwalimu ni mwalimu mkubwa tu mwenye uwezo mzuri. Popote anapoenda anaibadilisha timu na anaweza kufanya kazi inayoonekana. Ndio maana mimi sina mashaka na yeye. Na cha kwanza tu kwenye mabadiliko ya kiuchezaji, speed, versatility ya wachezaji, dynamism, kutotabirika tabirika. Yaani mwalimu huyu yule yule, second half na first half ni tofauti kabisa. Lakini pia timu ina speed na react inakimbia na kila kitu kinafanyika kwa wepesi. So ukifanya vitu vyote hivyo kwa pamoja vinakupa kwa nini ni mwalimu ambaye anastahili kuitwa mwalimu mzuri. Na mimi binafsi narudia tena leo, hata kama Simba haitafanikiwa chini ya mwalimu Dimitar Pantev, au mambo ya meneja na waacheni nyewe. Lakini hata kama haikufanikiwa, sio kwa sababu yake, ni kwa sababu ya yale mambo aliyosema Hemed Morocco. Alisema wewe wa moja kama anataka kufanikiwa. Na mimi niishie hivyo.
Sawa, mpira ambao umeutazama jana wa Simba dhidi ya Nsingizini kule nchini Eswatini, kuna namna ambavyo unaona kabisa kwamba wachezaji sasa wanakuwa comfortable kucheza mpira chini ya mwalimu huyu.
Ya, kwa sababu it's all about belief. Kibu Dennis wakafunga magoli mawili. Na ile turn Jonathan Sowah wakufanya vile, anyumbulike vile. Ni mwalimu tu kuaminisha kwamba you can do better than that. Alipigwa na El Hilal bao 4, watu wakacheka, lakini alikuwa anajua kitu anachokitafuta kwenye michezo ya namna hiyo.
Sajili mpya Wilson Nangu ameanza kwenye kikosi cha jana, pengine yeye ndiye anaweza kawa ni surprise package ambayo ilionekana kwenye first 11 ya Simba. Yeye ameanza, lakini pia viwango vya wachezaji wengine kama akina Nabi Kamara, Anthony Mligo.
Nafikiri nilishazungumza sana hata kwenye kipindi chetu cha asubuhi siku moja nikawa nasema nasubiri mwalimu atakayekuja kumchezesha Rushine De Reuck pamoja na Wilson Nangu kwenye mechi moja. Huyo tu mimi ndo ninayosubiri ili niseme Simba bado wana matatizo kwenye safu ya ulinzi, ama niseme kwamba the problem is solved. Kwa hiyo kwangu mimi ni swala la muda tu, progress yake na namna ambavyo yeye sasa ataendelea kuprove, kwa sababu mwalimu amemuonesha kumwamini. Ni mechi ya kwanza, hajawahi kucheza mechi yoyote ya kimataifa. Mwalimu anakuja kumpa nafasi kwenye wakati ambao wengi hawatarajii. Binafsi nafikiri ni top defender, ni mchezaji mzuri ambaye mwalimu angefurahi zaidi kumtumia kila wakati. Na the rest ni kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda na yeye atakavyoendelea kuimprove, anaweza kaja kaisaidia sana timu yake kwa siku zijazo, na uwezo huo anao, ubora anao, lakini pia ana nafasi ya kuendelea kudeliver kwa ukubwa wake.
Sawa bwana, Upete, mimi nikushukuru sana, lakini tumalize na hii ya kombe la shirikisho. Singida Black Stars sare ya 1-1 dhidi ya Flambeau du Centre ya Burundi. Azam FC wakiwa wameanza vyema pia, mabao mawili ya ugenini waliyopata dhidi ya KMKM wanarudi sasa. Tunaweza tukasema kwamba Azam wanakwenda kuvunja ule mwiko chini ya Florent Ibenge.
Yeah, nafikiri kuwa tuna Florent Ibenge, target kubwa ilikuwa ni huku. Lakini kwa Singida wamesare kwa sababu ya goalkeeper. Abasogi amefanya mambo ya hovyo. Na yani sijui inahitaji umteteeje. Mpira ni mchezo wa makosa, lakini kuna makosa ukifanya ndo hayo huwa yanafanya watu waanze kushuku vitu vingine. Na bahati nzuri ile kosa kwake kalifanya kwenye michuano ya CAF Confederation Cup. Imagine angelifanya mechi dhidi ya Yanga, dhidi ya Simba, akafanya vile. Sijui nini angezungumza haraka haraka ili akaeleweka.
Angetrendi sana.
Sio tu kutrendi, hata ndani ya timu sijui wachezaji wenzao wangemtazamaje. Lakini bado kuna nafasi ya timu za Tanzania kwenda kwenye makundi. Naamini Azam FC ndio msimu wake bora kama ilivyokuwa kwa Singida. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Shukran.